Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia swala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, ninakuhusieni lakini pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhuu au anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: wadhifatu da'wa ay ad-da'watu ila Allah likulli insan, jukumu la kulingania na kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jukumu la kila mmoja wetu, ni jukumu la kila mwanadamu. Jukumu la kuamrisha mema halijatengewa watu fulani, wala kukataza mabaya halikutengewa watu fulani. Ni wewe kama binadamu mwenye akili timamu na mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri na kufahamu, huwezi ukavumilia mahala popote wakati wowote mbele zako au nje yako kuona kwamba kuna mabaya yanafanyika au yanatendeka, wewe ukawa unatazama. Wewe hutokuwa ni binadamu wa sawasawa, hautokuwa una tofauti kati yako wewe na mnyama. Ni wajibu wako wewe kama binadamu, unapoona mabaya yasiyoridhisha ubinadamu, yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, yasiyomridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanapofanyika, wewe iwe ni jukumu lako kukemea, na wewe uwe ndio mina safarati albararati alkiram, katika mabalozi wema wazuri wa kuamrisha mema na kukataza yale mabaya. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyote nyinyi ni wachunga na nyote mtaulizwa namna gani mlivyokuwa mkichunga. Kuchunga huku sio kuchunga mbuzi, kondoo wala ng'ombe, ni kuhakikisha unasimama stage ya kuona wewe ni katika wale wanaoamrisha mambo mema na wanakataza yale mambo mabaya. Ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa una hoja na sababu ya kusema ya Rabbal Alamin, mimi kulifanyika jambo fulani, nilitumia hili jambo kulikemea kwa kuliondosha kwa mkono wangu au kukemea kwa ulimi wangu, au nilikasirika, Mwenyezi Mungu sikuridhia kuona jambo baya linatendeka, kama alivyoeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayeona jambo baya linatendeka mbele yake basi ahakikishe ubaya ule anauondosha kwa mkono wake, asivumilie. Waman lam yastati fabilisani, na yule asiyeweza kuondosha kwa mkono wake basi atumie kinywa, aseme hapana, hili haliridhishi, hili jambo baya, hili halipo katika maadili, hili si katika haki za binadamu, hili ni hivi, hili ni hivi, hivi ni vile. Hivi ndivyo anavyotutaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema waman lam yastati, na yule ambaye pia vile vile akitoweza kuondosha kwa mkono wake au kwa ulimi wake, basi fabikalbihi, ahakikishe kwamba kuna kila aina ya sababu ya kumzuia kuondosha baya, basi alal akali kwa uchache akasirike, aonyeshe kakero, aonyeshe kaudhiwa, aonyeshe kwamba hakuridhika na lile jambo baya lililotokea au lenye kutendeka mbele zake. Kwa nini ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya mafundisho yake kutuita sisi na kututeua sisi ummati Muhammad kuwa ni umma bora, aliposema kuntum khaira umma, ninyi ummati Muhammad mumekuwa nyinyi ni umma bora. Ubora wenu unakuja kwa sababu ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mambo mema, muyafanye yale yote yanayomridhisha Mwenyezi Na nyinyi mnakatazana mambo mabaya machafu yasiyofaa kutendwa na binadamu. Na la zaidi, watuminuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, ubora wetu mimi na wewe na mwingine, na kuitwa sisi ni umma special uliotolewa kwa umma, ni kwa ajili ya kuamrishana majambo mema na kukatazana mambo mabaya. Lakini hivyo hivyo ndani ya Suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waltakum minkum umma, lipatikane liwepo miongoni mwenu kundi au umma, kazi yake tu itakuwa umma huu yad'una ila alkhair, unawaita watu katika kheri, unawalingania watu katika kheri. Lakini pia vile vile wayamuruna bil ma'rufi, na umma huu unaamrisha mambo mema, wayanhauna anil munkari, na unakataza mambo mabaya, wa ulaika humul muflihun, na kundi la watu hao ndio litakuwa kundi la waliofaulu. Ndugu zangu, hatuwezi tukafaulu kama tutavumilia katika nchi yetu, katika mazingira yetu, katika dunia yetu, bado kuna mambo mabaya yanatendeka. Bado leo yanaletwa mambo ambayo hata binadamu hawezi, hata mnyama au ndege hawezi kufanya. Mambo ya kwamba ndoa za jinsia moja, mume amuoe mwanaume mwenzake, mke amuoe mwanamke mwenzake, jambo la usagaji, jambo la ulawiti, jambo la ukatili, jambo la unyanyasaji wa kijinsia. Hizi si katika hukuki insania, si katika haki za kibinadamu. Kama binadamu mwenye akili timamu, lazima usimame katika kukemea mambo mabaya na lazima uamrishe yale yaliyokuwa mema. Tunashuhudia katika dunia yetu na hata hivi karibuni kumekuwa kuna tatizo la mmomonyoko wa maadili. Nani kama si mimi na wewe mwenye kuhakikisha leo tunasema mmomonyoko wa maadili sasa basi? Mara ngapi leo tunaona ukatili unaenea, baba anamlawiti mwanake, lakini leo pia vile vile mtoto anazaliwa na mama yake anatupwa jalalani, anatelekezwa. Lakini mauaji ya kila aina yaliyoenea leo, ukitazama hata social media hukutani na habari mbili, lazima ya tatu utasikia mkoa fulani, wilaya fulani au kijiji fulani kuna mtu ameuawa kwa mapanga na watu wasiojulikana. Au utasikia leo mtoto mwenye umri wa miaka 2 kabakwa na mwalimu wake. Au utasikia leo tunaambiwa kwamba ndo ulimwengu wa utandawazi kwamba ni lazima kuwepo ndoa za jinsia moja, mwanaume akamuoa mwanaume mwenzake au mwanamke akamuoa mwanamke mwenzake au usagaji. Haya ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajaleta dalili katika mambo haya na wala Mwenyezi Mungu hajaruhusu. Kwa hiyo kama hatutosimama kama nchi, kama hatutosimama kama binadamu wenye akili timamu tukakemea haya, basi tutaingia katika mfumo wa laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu kutenda mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu katika watu wa Bani Israili kupitia mitume wao, kupitia vitabu vyao, Mtume Daud na Mtume Isa ibn Maryam. Wadhalika bima asau, laana hiyo imewapata ni namna kwa ajili ya kile walichokuwa wakiasi, wakienda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wao. Wakanu yaatadun, na wakawa wanavuka, wanapetuka, wanaruka, wanatupa mipaka, wanafanya hata yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, lakini hata wamekatazwa katika vitabu vyao. Na Ibn Abbas rahimahullah anatueleza luina ay min alkutubi almunazzala al-Injili waz-Zabur wat-Taurati wal-Furqan, wamelaaniwa na vitabu vyote vinne, kupitia vitabu vyote vinne, Injili, Taurati, Zabur iliyoshuka kwa Nabii Daudi na Qur'ani iliyoshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahawna 'anil munkar au an munkarin fa'aluhu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wao hawakatazani mambo mabaya waliokuwa wakifanya.
Walikuwa wamenyamaza tu, sukuti, walikuwa wako kimya, wakiridhia yale mabaya watu wakitenda na wenyewe wamenyamaza. Fahalat alaihim laana, ikawashukia na ikawahalalikia wao laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema labisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje kwa kile walichokuwa wanakifanya. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuhakikishe tunawashukuru viongozi wetu wa dola yetu, wa nchi yetu, wa serikali yetu, viongozi wa juu akiwepo Mama Samia, Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini samahata Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa kusimama kwao na viongozi wengine wa kiroho ambao sio Waislamu, walihakikisha kwamba Tanzania haiwezi ikachafuka kwa vitendo vya laana, vitendo vya ushoga, vitendo vya ubakaji, vitendo vya ulawiti. Wakasimama hadharani na kukemea hadharani bila kupepesa macho wala kufumbia macho masuala haya ambayo wenzetu umma uliotangulia walisababishiwa laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao wakaangamia. Tunawashukuru na viongozi wetu kama hawa wanastahili shukurani na kuombewa dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna mataifa mpaka leo hayajitambui. Kuna mataifa wao kampeni yao ndiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba dunia inakuwa leo na ndoa za jinsia moja, inakuwa na usagaji, inakuwa katika mambo ambayo wao wameona yanafaa, lakini katika ustaarabu na utamaduni wa Mwafrika, hata ile dini ya Allah Tabaraka wa Taala, hili haliingii katika akili wala haliingii katika mizani. Ndugu zanguni, tuhakikisheni tunasimama kukemea kila jambo baya, tusiwachie mashehe, tusiwachie walimu, tusiwachie viongozi wa dini peke yao, na tuwabaini pia vile vile hawa wenye kudili na mambo haya wajulikane, na wakijulikana ndipo tutakapoweza kuwakomesha na kuwakomoa. Dunia imechafuka, nchi zimechafuka, vitendo vya laana vimeenea. Nani wa kusema? Nani wa kukemea? Jukumu hili tunamwacha nani? Tutakwenda kuwa mas'ulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msemaji mmoja anasema idha nazala albalaa ya umu saliha wa taliha, balaa likishuka halikuangaliwe ni nani, linaenea kwa yule aliyekuwa mwema na hata yule aliyekuwa mwovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, qulu jami'an nastaghfir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji qailaha ila jannati na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وأقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير، وكل سنة وأنتم طيبون. تقبل الله منا ومنكم، وغفر الله لنا ولكم والمسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.